Uingie kwa shule ya wasichana ati unatafuta mheshimiwa naibu, I mean, Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Kenya hii sasa hivi haielekei hiyo direction. Na nyinyi vijana niwaeleze. Vijana mtupo? Vijana tupo? Tusikubali vurugu hapa Tana River. Tusikubali vurugu Kenya hii. Kenya hii ikiharibika hamna nchi nyingine. Kukiwa kubaya hapa hakuna nchi nyingine. Leo hii tukiandamana ati tunaenda kutoa rais kwenye State House. Nyinyi hamjui, ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia, anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe. Wale officers wote wa prisons wote wanatoka na bunduki zao. Tunageuka tunakuwa kama nchi ambazo hazijiwezi. Kila mtu kwa kijiji anakuwa ya kwamba ako na bunduki na hujui ni ya nini. Hizi police station zote hazitakuwa station, zitakuwa tu nyumba za vitu kutulia hapo. Ndio maana tunaambia watu hamjui amani ni kitu gani. Hii maneno ya kusema sijui tunaenda kufanya sijui nini, sijui tunaenda kutoa rais, hiyo ni vitu za kitambo. Wakati huu kama unataka kutoa kiongozi uongozini, unaongoja miaka yake 5 inaisha. Unaenda unapigia yule ambaye unahitaji kura. Alafu zinahesabiwa. Alafu tunajua ni nani mshindi. Kwa sababu tukienda hiyo direction ambao vijana wameanza kuambiwa ati simama, andamana, fanya namna hii. Sasa ona, Jumatano waliandamana, wakasimama Kiambu Road wakaandamana, wakavunja maduka za watu, wakamalizana, wakarep wanawake, wakataka kuingia kwa wasichana wadogo kwa shule, wakafanya destruction, watu wengine wakaumia. Jioni ikafika, wakiimba tu sijui Ruto must go. Jioni ikafika, wakalala. Tukaamka asubuhi tukapata bado Ruto ndio rais. Sasa wewe faida yako ni gani? Ulikuwa unazunguka, unaumia, unajisumbua, kwa sababu sheria hairuhusu vitu kama hivyo. Na hapa Tana River mnataka hizo vitu ama mnakataa? Si mnakataa hizo vitu? Na makosa ya Ruto sasa hivi ni kwa nini? Makosa yake tu ni moja. Number 1, anasema Kenya sisi wote tuwe pamoja. Wengine wanasema hapana, sisi tunataka sehemu yetu peke yetu tuheshimiwe. Sasa ukisema sehemu yenu peke yenu iheshimiwe, nani ataheshimu watu wa Tana River? Ndio maana leo tumekuja hapa viongozi wote kutoka Kenya mzima kuonyesha hiyo ndio ishara ya Kenya kushikana pamoja. Sio kila siku ukisimama unasema Murima. We Murima, hata hujui inaitwa mlima, unasema Murima kila wakati, Murima. Ukiketi chini Murima, ukilala Murima. Hata hapa pia basi utuambie tuweke udongo pamoja ama mchanga tutengeneze Murima ndio utuheshimu, kwa sababu uwezi tu unazunguka tu Murima sehemu moja Murima, sura inageuka inakuwa na hasira Murima. Ai! Tukiangalia katika ratili ya serikali, ma CSS mumepewa wengi, ma PSS mumepewa wengi, watu wa pwani hapa wamepewa wawili, lakini wanashukuru. Sijui hata nyinyi muwe na shukurani bwana, tafadhali. Na muheshimu Mheshimiwa Rais. Akina nani wanasema tulete Mheshimiwa Rais hapa aje kuwasalimia? Hebu nione wale wanasema tulete rais hapa. Siku hizi hatukaribishi Mheshimiwa Rais namna hiyo. Mnataka tumkaribishe vizuri? Mnataka tumkaribishe vizuri? Unafanya namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii, fanya vidole namna hii. Na akina nani wanataka tukaribishe rais? Hebu nione vidole hapa. Haya, haya, semeni two term. Semeni two term. William Ruto, mumesema two term. Atembee hapa, aone mnampenda. Aone mnampenda. Na leo mnataka tulete pesa yake ama tumlete peke yake hapa? Tumlete peke yake bwana. Mpaka pesa pia tulete. Ile kitu nimesema na nimefurahia, yani hata kwa mvua nyinyi amuendi, hata kwa upepo nyinyi amuendi. Kwani nyinyi akina nani? Muko na upendo namna hiyo kwa sababu ya viongozi wote ambao wamekuja. So sisi tunataka tumalize hapo na tuseme ya kwamba tutarudi tena. Kuna viongozi wengine ambao wanakuja hapa wengi, sitaki muwe na haraka. In fact ndio maana nimeangalia hapa nyuma nimeona wameachilia hizo viti ndio viongozi wengine waje. Tunangoja Mheshimiwa Ali Hassan Joho hapa anakuja hapa. Wapi makofi yake tafadhali? Ndio huyo. Tunangoja Mheshimiwa Mishi Mboko. Wapi makofi yake tafadhali?
Tunaongoja Mheshimiwa Amina kutoka kule. Aya, mbona vijana peke yenu ndio mnashangilia Mheshimiwa Amina? Nyinyi. Oh, mnasema side poster mwenyewe. Side poster anaomba kiti gani? Anaomba kiti gani? Side poster anaomba kiti gani? Ile tu mimi naweza waambia huyu mzee ni mpole na ni mwerevu sana. Akiomba tu tafadhali mumpatie. Akiomba tu, mimi sijui. Atapata? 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 Sasa.